Serikali ya Rais William Ruto wakiitaja kuwa serikali hiyo imeshirikisha kila Mkenya. Waziri wa Jinsia na Utumishi wa Umma Aisha Jumwa amekanusha madai ya Raila kuwa serikali ya Rais William Ruto haikushirikisha Wakenya wote, akiongeza kuwa ODM iliwafurusha wanachama wake kwa kuenda Ikulu. Jumwa alisema alishangaa ni kwa nini wabunge pekee ndio wanaodhulumiwa ilhali viongozi wengine wa upinzani wanaenda Ikulu bila sababu na hakuna kinachotendeka.
Mbali na kwamba hayo mazungumzo yanaendelea, kile ambacho ametoka akakifanya juzi ni kitendo cha kulaaniwa na kusema ni kitendo ambacho hakifanani na maneno yake, kwa sababu inclusivity haiwezi kuwa ni yeye tu kutaka kuingia ama kupenya penya katika serikali. Mimi kuwatia nguvu wale wenzangu ambao walikuwa expelled, nataka niwaambie milango ya neema na baraka imeanza kuwafungukia. William Ruto alifurushwa kwa chama, Aisha alifurushwa kwa chama, na wengine wamefurushwa kwa chama. Sasa msiwe na hofu, tunataka asimame na ukweli, aseme anatakaje, kwa sababu hao dhambi yao waliofanya ni kwenda State House. Kalonzo tulikuwa na yeye juzi tukipiga mpunga pale State House, ashaitwa bado, si ndivyo? Magavana kina Nyong'o walikuwa State House, walishaitwa. Na mbona hawa wabunge ndio ambao huyo kiongozi wa upinzani anawaonea?
Katiba ya Kenya hakuna mahali mimi na rais wa Kenya tutatenganisha. Katiba yetu ya Kenya inasema kwamba rais wa Kenya na magavana lazima wafanye kazi pamoja.
Tuwe watu moja, tushikane, kama uko chama gani, kama uko ingine, tuiache, tuungane, alafu tuwatumikie wananchi.